Tumekutana hapa leo kuongea hasa na waandishi wa habari kwa ajili ya kutoa taarifa kwenye jamii yetu ya kata na maeneo mengine na hata nchi nzima, ili kuelewa yale yaliyojiri baada ya mkutano uliofanyika juzi kwenye eneo la makaburi. Niwashukuru wote kwa kuja, waandishi wa habari na wadau wengine, niwashukuru sana. Karibuni. Nianze kwa kusema kwanza, baada ya mkutano ule kuna mambo kadhaa yalijiri yakatokea pale kwenye eneo la mkutano, ambalo kimsingi ni eneo lenye ugomvi na linalogombaniwa, eneo la makaburi. Wananchi waliamua kwa dhati baada ya diwani wao kuwahutubia kwamba kilichomo kwenye eneo letu tunakitoa, na wakaazimia kwamba tofali zipelekwe mashuleni, zipelekwe sekondari na shule ya msingi. Wananchi walisema, na mimi diwani wao nilikubaliana nao, kwa sababu sisi tunasema eneo ni la makaburi. Kama kuna mwenye nalo achukue hatua za kisheria. Na kwa maana hiyo, msimamo wa wananchi wakazi wa Itezi, eneo lile ni la makaburi, ni la maziko na halina matumizi mengine. Na walichokifanya wao ni kuondoa takataka juu ya ardhi yao ambayo haziwahusu. Hatuna haja ya kudili na mtu aliyejenga, hatuna haja ya kudili na mtu aliyefyatua tofali, hatuna haja ya kudili na mtu aliyelima pale. Sisi wao tumeondoa takataka, ila kama zinamuuma aende akafungue mashtaka. Na kwa sababu hili swala ni la ardhi, na hakika litaingia kwenye mabaraza ya ardhi. Jana nimeitwa na mkuu wa kituo Uyole, ASP Bwire. Alinitaarifu kwamba kuna mtu ameenda kufungua jalada kwenye kituo cha polisi cha Uyole, akielezea kwamba kuna uharibifu wa mali umefanyika kwenye eneo lake. Nilimsikiliza, lakini pia akanitaarifu kwamba ameita watu mbalimbali kwa hoji, wakiwemo wale walioshuhudia mauziano. Nilimwelewa, lakini mwisho wa siku nikatoka na kutafakari yale yaliyosemwa kwamba kuna watu kadhaa wamelalamikiwa. Nilihoji, mimi diwani nimelalamikiwa? Wakaniambia hapana, wewe unaonekana tu ni mchochezi. Naomba niseme mimi ni kiongozi, si mchochezi. Na kama nina kesi yoyote ya uchochezi, na kama kuna uharibifu wote umetokea kwenye eneo la makaburi, mtu wa kuchukuliwa na kufunguliwa mashtaka ni diwani wa kata hii, kwa sababu yeye ndiye alisimama kwenye mkutano na kuwakilisha mawazo ya WDC, kamati ya maendeleo ya kata ya Itezi. Kwa hiyo yote kama alitokea pale, wengine wale wote ni upepo. Niwaombe wamkamate diwani ambaye ni mimi, ndio nijibu maswala haya yote. Nitakuwa answerable kwa hili. Nina hakika kilichofanyika ni kitu halali. Cha pili, hiyo kesi inayofunguliwa, nimwambie tu anaenda kufungua, ameharakisha, amekurupuka, kwa sababu umma wa watu wa Itezi utashinda hiyo kesi. Utashinda kwa sababu tuna hakika eneo ni la makaburi. Maneno mengine sisi hatuyatambui. Ninajua atakayeamua kwamba eneo ni nani na nani ashtakiwe kwenye kesi ya jinai Ni mahakama itakayoamua kwamba ardhi ni mali ya nani na si mtu mwingine yoyote. Kilichopo juu ya ardhi yoyote ile ni kesi ya ardhi. Kwa hiyo niwaelekeze tu wale ambao wanapanga kwenda kufungua mashtaka. Cha kwanza waombe uhalali wa wao kwamba ndio wamiliki wa ardhi ile, na anayetoa uhalali huo ni mahakama tu na si mtu mwingine, si anayedai wala anayedaiwa, wala si polisi wala si kituo kingine, ni mahakama tu ndio inatoa maelekezo kwamba baada ya kusikiliza ushahidi mbalimbali ardhi hii ni ya mtu fulani. Hapo ndio tunakuja na kesi juu ya ardhi hiyo kwamba kulikuwa na uvunjaji na uharibifu wa mali. Sasa sisi tunasema tuliondoa takataka kwenye ardhi yetu, tunashtakiwa nini? Anayesema ni yake aende mahakamani, sisi tunasema ni yetu, tulifanya kazi juu ya ardhi yetu. Hapo lazima nieleweke. Kwa hiyo baadaye yote hayo mfungulieni diwani. Na nashauri tu watu wasiende kasikasi ili kuonyesha sifa. Ninaomba utaratibu ufuatwe, kwa sababu nina hakika kila tunachofanya ni halali. Tulipotoka makaburini pale, tulipata taarifa kesho yake jana kwamba kuna maafisa wa ardhi kutoka halmashauri ya jiji wametembelea eneo lililokuwa na mgogoro. Niwaombe sana watu wa jiji, ambaye mimi ni sehemu yao, ni wenzangu, eneo lile wakati tunaongea pale tulituhumu maafisa wa ardhi kuhusika na ubadhirifu wa ardhi ile. Tulituhumu watu wale kuhusika na network ya uporaji wa ardhi, hasa eneo la Gombe. Tulituhumu. Sasa mtuhumiwa anakuja kwenye eneo la ugomvi, anafanya survey peke yake. Kwanza nishangae tu, kwa sababu hapa kuna serikali za mtaa, kuna serikali ya kata. Huyu mtu hajapita hata kwenye local government kuja kuripoti, wala serikali ya kata. Unajiuliza huyu alikuja kujaje huku, wakati kwanza ni mtuhumiwa, alafu amekuja kwa namna hiyo. Lakini hata awali tulitamka kwamba si mauziano wala maandalizi ya upimaji pale hayakuhusisha serikali ya mtaa wala ya kata. Sasa kamtindo kale kale kakutohusisha serikali ya mtaa wala kata, hata huyo mtaalamu amekuja hivyo hivyo mkavu mkavu bila kuhusisha serikali ya mtaa wala kata, amepita maeneo yenye conflict. Nimuombe kwa niaba ya Wanaitezi asirudie makosa hayo, na yote aliyofanya jana tunasema ni ubatilifu, tena ni ujanja ujanja ambao wamekuja kufuta nyayo za uharibifu waliofanya. Tunaonya, dunia inatusikia, ujanja ujanja wowote kwenye ardhi ile hautavumilika. Na niombe tu kwamba yani serikali hii itusikie tunavyosema leo, ujanja ujanja wa watumishi wa ardhi unaotaka kufanyika sasa baada ya malalamiko yale, huu wa kupita pita bila utaratibu, bila maelekezo, bila consultation, bila kupita ofisini, bila kusaini hata kitabu cha mtendaji wala changu. Huu ni ujanja ujanja ambao unataka kufuta nyayo za uovu uliofanyika. Ni shauri wanaohusika, mabosi wao, wasiwatume tena hawa watu. Haiwezekani mtuhumiwa ukaenda kutembelea eneo la dhambi uliyoitenda. Haiwezekani unayeshtakiwa, unayelalamikiwa ukaenda kuandika summary ya eneo linalolalamikiwa. Huu sasa ni uchizi. Kwa hiyo wewe mwenzetu tumeshapata kutengeneza utetezi. Tumetuhumu mwenzetu ameenda kutengeneza utetezi, na kwa kweli alitukwepa kwa sababu hatukumuona, hakuja. Angekuwa na nia njema, angekuja ofisi za mtaa na vithibitisho vyake, angekuja ofisi ya kata na ramani zinazohusu pale kwamba zilipimwa lini toka awali. Angekuja na hivyo vitu kwetu kwamba jamani, mnalalamika, sisi ni serikali, sisi ni sehemu ya halmashauri, jamani mnalalamika, vielelezo ni hivi hapa, tulipima mwaka kadhaa hivi, haya maeneo yalishia humu, makaburi yalishia humu, ramani hii hapa. Hawakufanya hivyo. Sasa watu wale walikuja na nini? Nina wasiwasi wamekuja kuchora upya, na kama wamefanya hivyo, chochote kitakachokuja ni batili, kwa sababu kwani kuandika namba na kuchora ramani ni kazi? Si unaandika? Ukiamua hasa kujitetea unaandika. Tunasema sisi Wanaitezi Tunalaani kitendo hicho. Kama kuna conflict, tufuate utaratibu wa kistaarabu ambao kila mtu mwenye akili timamu atasema kweli hawa watu wameamua kufuata hatua za kistaarabu kutatua mgogoro. Huyu aliyekuja anataka kuchochea mgogoro na kuongeza mgogoro. Nina hakika taarifa anazoandika ni za kujipendelea yeye, kwa sababu wataalamu wenzake ndio waliohusika na kushiriki na hili tukio. Mwezi wa 3 mwaka huu tuliandika barua kwa mkurugenzi kwamba kuna tatizo hili hapa, halijawahi kujibiwa. Alitumwa afisa ardhi aje, hajawahi kutokeza. Baada ya tatizo la juzi anakuja afisa ardhi kinyemela, anakuja huko kufanya nini bila sisi? Hiyo mipaka anaonyeshwa na nani? Kwenye mgogoro anaonyeshwa na nani? Anaambiwa na nani kwamba hapa pamegombaniwa? Tunasema huo utundu wa uache. Wanaitezi tunasema huo utundu wa uache. Tena uache vizuri tu. Lakini lingine tushauri, kama wanataka kuchunguza kilichotokea hapa, sisi Wanaitezi tunatoa sauti yetu, iundwe tume huru. Halmashauri ya jiji la Mbeya isihusike, wale wataalamu wasihusike hata kidogo. Iundwe tume huru ije kwenye maeneo hayo, ihoji kwa uwazi, wote tutoe ushahidi kwa uwazi, sio kwa kificho kificho kama wanavyofanya. Hatutaki watu wanaotoka halmashauri ya Mbeya kufanya haya, kwa sababu tuhuma za uporaji wa ardhi kwenye kata ya Itezi ni nyingi zaidi ya hii. Na hili tunasema tumefungulia. Kitakachofuata baada ya hapa ya hili, tume ikija, tunataka tuikabidhi matatizo yote halmashauri ya jiji la Mbeya. Hawa watu ambao wanaitwa wataalamu waje na kila kitu kinachohusu ardhi, waje na vielelezo, vipimo vyote. Itezi lipimwa pimwaje, maeneo yaliachaje ya wazi, kwa ajili ya michezo yako wapi, kwa ajili ya kanisa yako wapi, kwa ajili ya dispensary yako wapi, kwa ajili ya maziko yako wapi, ya kucheza watoto yako wapi. Kwa hiyo ombi letu tunasema, tunamwomba waziri wa ardhi ambaye nina hakika ni mweledi sana, mwanasheria mwenzangu, nina hakika ninayoyasema atayasikia. Tunaomba tume, wale watu walioondoka nao wachache sana, wale wanne, wako wengi wamebaki hapa, hawawezi kuwa mainvestigator kwenye kesi wanayotumiwa, hawawezi kuwa wapelelezi kwenye kesi tunayowatuhumu nayo, hawawezi kuwa wachunguzi kwenye mambo ambayo wametia mikono yao na kuharibu.
Mimi kwa majina naitwa Davis Jana Mwigomole, ndiye katibu mwenezi wa tawi la Gombe hapa tulipo. Mimi ndo kiongozi wenu kwa hapa tulipo. Mimi nasikitishwa na jambo moja kubwa sana. Nimepata uongozi sasa sina hata miezi 6. Napata wasiwasi namna kuongoza watu ambao wanaonekana ni wanafiki. Mniwie radhi kuwaita wanafiki, na wanafiki naona ni wengi hapa. Unafiki Mungu hapendi. Mheshimiwa diwani amefanya jambo ambalo kimsingi mimi nampa 200%. Lakini wakati huo huo pameanza kutokea mgawanyiko ndani ya sisi wenyewe juu ya jambo jema ambalo mheshimiwa diwani amelifanya. Kimsingi mheshimiwa diwani siye aliyebomoa ukuta ule, wala hajaamuru kubomoa ukuta. Hiki kilio ni cha kata nzima, na kimepelekea mpaka mheshimiwa diwani watu kumshusha kwamba huyu pamoja na usomi wake ameshindwa kukomboa lile eneo. Lakini mheshimiwa diwani amechukua hatua stahiki ambazo kimsingi mimi sikutegemea, kwa sababu hili jambo linaonekana lina watu wengi ambao pengine hivi tunavyozungumza labda unaweza kuwa unaogopa atakufa. Wanasimama kwenye ubaya na uongo. Kwa nini hamuogopi Mungu? Mimi kwa sababu nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja, nazungumza ukweli. Wale watu 18 ambao wanaonekana walikuwa wameshirikishwa kale, ile ni kushirikishwa, kwa sababu ukiangalia hata kwa mtu aliyekwenda darasa la 3 mpaka la 5 huwezi kuniambia ni muhtasari, huwezi kuniambia ni kitu gani kimeandikwa pale. Umeandikwa ni upuuzi tu, kwamba watu waliothibitisha mzee Simwaziere, Kasim Simwaziere akipokea milioni 5. Eti wale watu 18 wamethibitisha mzee Mwaziere anapokea milioni 5. Can you imagine? Sijawahi kuona tangia nimetembea nchi nzima hii karibu kuangalia ushahidi wa watu 18 wanathibitisha juu ya eneo fulani mtu anatoa milioni 5.
Kuna kuwa na uhalali gani wa watu 18 kushuhudia juu ya jambo lile? Kuna kuwa na uzito gani wa watu kuwa wengi kiasi kile kama sio kwamba kuna something wrong? Ni kwa nini watu wawe 18 kwenye jambo moja la milioni 5? Ni kwa nini asiwepo watu wawili watatu tu wakawepo na mtendaji? Leo tunaambiwa kwamba watendaji wamepigwa marufuku na serikali. Mimi ndo nimesikia hapa katika kikao hiki. Eti watendaji hawaruhusiwi kushuhudia juu ya mauzo ya nyumba au uwanja. Mimi ndo nalisikia hili. Ni vitu vya aibu. Itezi muogopeni Mungu. Itezi muogopeni Mungu na tumpe ushirikiano diwani afanye kazi zake. Mambo ya wizi wizi hapa pana matatizo mengi, na mkizidi kuendelea na kung'ang'ana na jambo la makaburi, tutafufua makaburi mengine. Jamhuri ya Muungano haina kesi ya zamani. Tutafufua makaburi mengine, tuite waziri wa ardhi hapa, patakuwa padogo. Acheni kung'ang'ania eneo la mapumziko ya watu milele. Anzeni na shughuli zingine. Ndugu waandishi wa habari, jambo la kushangaza na la kusikitisha, katika watu 18 leo kihoji mwenye shamba lile, hivi tulivyokaa hapa katika kikao hiki, hayupo. Baada ya kubomoa ule ukuta, ulizeni mwenye shamba yuko wapi? Katika mkusanyiko mwenye shamba yuko wapi? Wapo wale waliosaini kuthibitisha. Mwenye shamba mmemwona hapa, waandishi wa habari? Yuko wapi mwenye shamba lile? Mimi nilitegemea nimuone mtu anasikitika. Nilitegemea nimuone mtu anasikitika kwamba hili shamba langu limebomolewa, nimuone hapa. Hayupo. Huyo Mchaga yuko wapi? Huyo Mchaga huyo mwenye shamba eti yuko Tunduma. Tunduma ni wapi? Tunduma. Kwa hiyo acheni mambo ya ubabaishaji. Acheni mambo ya kuleta unafiki, na mnakiangusha Chama cha Mapinduzi mnapokuwa na maamuzi dhaifu. Kukemea mtu mjinga mjinga mmoja anaweza kana haribu watu hapa. Na kama mkiendelea kufanya hivyo, mimi nitafunga safari na kwenda ofisi ya rais. Tumlete waziri wa ardhi hapa aje atatue na mambo mengine ambayo yanatusumbua hapa. Tutawanyang'anyeni vitu vyote hivyo mkileta upumbavu mbavu na kuleta siasa za kipumbavu hapa. Chama cha Mapinduzi na ilani yake hakitaki mambo haya. Na ukirudia kung'ang'ana, wewe ambaye unatambua unaleta migogoro katika kata hii ya Itezi, tutaazimia kutokukutaka katika kata hii. Tunao uwezo wa kukuondoa usiwepo katika kata ya Itezi.
Kwa majina yangu naitwa Nora Wilson. Mimi ni mwananchi katika kata hii ya Itezi, pia ni katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Itezi.
Naam, mgogoro ndo huo na matamko ndo hayo yametolewa na Mheshimiwa Diwani. Nini hasa neno lako kwa wananchi, wanachama wa chama chako waliohusika kwenye hili na mustakabali mzima wa mgogoro huu?
Kwanza mimi naomba niseme hivi kwamba mimi namshukuru sana Mheshimiwa diwani ambaye hakika amesimama kidete. Huyu diwani si diwani wa Chadema. Yeye ni diwani ambaye amechaguliwa kupitia Chama cha Mapinduzi kwa maana ya CCM. Lakini nashangaa sana, ni mtu ambaye ni jasiri alafu ni mahiri sana. Ni watu wachache ambao wanaweza kufanya maamuzi na kusimamia ukweli kama alivyofanya diwani wetu Shitambala. Kwa kweli tunampa support kubwa sana kwa kile alichokifanya na kushirikisha wananchi wote katika kata Itezi bila kujali itikadi zetu. Kama nilivyosema kwamba mimi ni mwenezi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo chama kata Itezi. Ni kwamba jambo hili kwa kweli ni sisi kama wananchi au kama kiongozi linasikitisha sana. Na mpaka hapa maamuzi yaliyofanyika na kutolewa kwamba lile eneo, nafikiri sisi wote hapa tumekuwepo kwa siku ya leo, waandishi wa habari, tumesikia ambavyo wenye viti wetu wa serikali za mitaa yote minne wamethibitisha hapa kwamba ni eneo la makaburi. Mimi kwenye kata hii nimekuja mwaka 95 na mpaka leo ninaishi katika kata hii. Tumekuwa tukizika pale kuanzia huyo mtu wa kwanza anaitwa Farida. Alipotoka huyo mtu wa kwanza anaitwa Farida, tukamzika mama mchungaji ambaye ni mama mchungaji wa mzee Tweve hapo njia panda TAG. Kwa kweli eneo lile sijai kuona siku yoyote kwamba lina migogoro zaidi ya maziko. Tumekuwa tukizika wenzetu ambao wanatangulia mbele za haki, na hata hivi leo na sisi pia tunajua kwa sababu wenzetu wametangulia na sisi tupo nyuma yao na sisi tutazikwa hapo. Ni eneo ambalo tunasema ni sehemu yetu ya milele, sehemu yetu ya mwisho kwa sisi wote. Hakuna mwenye ujanja upande wa kifo, ndugu zangu. Sasa inapofika mahali kundi la watu wachache wasiokuweza kuwa hata na aibu wanakuja kujimilikisha, wamezoea kunyang'anya viwanja ndani ya kata Itezi. Kwa mfano tunapo hapa mahali tulipo hapa Hata eneo hili eneo lilikuwa ni uwanja wa shule ya msingi Gombe, lakini lilishanyang'anywa. Tunakuja kituo cha afya, tunakuja, yani maeneo ni mengi ndugu zangu, tunashindwa tuanzie wapi tumalize wapi. Na ndio maana tumeona kwa hili, hebu acha tushirikiane. Hatuwezi tukaanza kutofautiana yetu kwa sababu ya vyama vyetu. Tumeshirikiana na tumeshikamana kikamilifu kuhakikisha kwamba eneo lile linagombolewa, linakombolewa na linarudi mikononi mwa sisi wananchi, tuendelee kuhifadhiana pale. Kwa hiyo tamko hilo ni sahihi kabisa kwamba ni eneo la makaburi kama walivyosema wenye viti wetu wa serikali za mitaa na wengineo pia wameendelea kuongea, ni eneo la maziko, ni eneo la makaburi. Ila swali langu moja ambalo mimi naomba liende moja kwa moja kwa mzee wetu anaitwa Kasim Simwazyele, ambaye yeye ndio anasema kwamba yeye ndio mwenye eneo. Kama anadai kwamba ule uwanja wengine wenye maeneo mengine walilipwa fidia, walipokuwa wanalipwa fidia yeye alikuwa wapi kwenda kuomba hiyo fidia kwamba na mimi naomba nilipwe fidia? Ameona kabisa tumeendelea kuzikana, ule uwanja unaendelea kwenda mbele. Ametafuta kikundi cha watu wengine wachache wachache wameanza kusema kwamba ile ni eneo la kwao. Kwa kweli mimi naungana kusema kwamba ile ni uwanja wa makaburi. Ule yale pale ni makaburi na ni eneo la maziko na wala sio sehemu ya mtu. Na kama wao wanadai kusema kwamba wao ni eneo la kwao, nafikiri mwandishi wa habari umewauliza kwamba je, kama ni eneo mnasema kwamba ni eneo sio la maziko, ni eneo la Kasim Simwazyele, je, mna hati? Ndugu zangu tujiulize, siku zote hizi hati ilikuwa haipo, lakini tu mwaka jana, mwaka huu ndio hati inapatikana. Walikuwa wapi miaka yote? Maana walikuwa ni watoto, wamekuwa sasa hivi ni wazee, tena ni wazao hapa hapa. Jamani, mambo ya aibu. Kila sehemu yoyote ambako tunakwenda kuna maziko, kuna maeneo wazee wetu wametenga. Tena Mungu awabariki sana wazee ambao walitenga maeneo kwa ajili ya maziko. Lakini weje yeye adanganywe na watu hao vijana wadogo? Maana hao ni watoto wake. Hao wote walio chini ni watoto wake. Kwa nini yeye mzee wetu adanganyike? Kwa hiyo mimi niseme kama chama kwamba kuna mwenzetu, mwanachama mwenzetu wa Chadema, narudia kusema kwamba ameshiriki na kwenye listi ile yumo. Nishasema toka kule na leo tena nasema tena, tayari mchakato umeshaanza. Wanaanza kukaa naye kwenye tawi lake mahali anapoishi Gombe Kaskazini. Baada ya hapo wamuhoji ni kwa nini ameweza kushiriki kwenye yale mambo, afu yuko peke yake. Manake hatuna imani naye kama ni mwenzetu mpaka amefanya haya, hatuna imani naye.
Ninaomba amani itawale. Ninaomba amani itawale. Maendeleo ya Itezi yataletwa na wanaitezi wenyewe. Haki ya wananchi italetwa na wanaitezi wenyewe. Endapo tutaishi bila kutafuta usalama, bila kujali maendeleo, hata sisi tutakaopewa uongozi tutaonekana kama sisi ndo tunaiua Itezi. Kwa maana kwamba mimi nimekuwa mwalimu miaka 40. Bahati nzuri nimetembea mikoa mbalimbali na kata mbalimbali. Nilikuwa afisa elimu kata ya Itezi, lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa UWT kata ya Itezi. Itezi naijua kwa sababu nisimamia elimu na mambo ya kijamii, nimezungukia sana. Lakini naijua sio kwa kuijua mipaka, lakini kibinadamu, hata kama wewe ni binadamu unajua kabisa kwamba kupo kufa, na kama unajua kupo kufa, ni lazima mahali popote eneo la maziko liwe huru, liheshimike, na kila mtu alitambue kwamba hili ni eneo la maziko. Samahani, hata sasa hivi tukifika kwenye eneo lile, ile mipaka tu inavyoonyesha, ile barabara tu zilivyotengwa, linaonyesha kabisa kwamba lile eneo ni la maziko. Endapo lile eneo linaonekana ni la maziko, mimi narudi hata kwa mnunuzi. Hata yule mnunuzi aliyenunua eneo hilo, kwa maana nyingine ni kipofu. Kama ana macho mawili ya kutazama, angejiridhisha kabisa kwamba hili eneo si la kununua. Mbona hili eneo, barabara hii inazunguka kabisa kuonyesha pande zote nne, kuonyesha kwamba ni eneo la makaburi. Jamani, yani ina maana hata yule mnunuzi kibinadamu ndiye mshawishi mkuu, ndiye mkosaji mkuu. Ningekuwa mimi ndo hakimu, ningekuwa mimi ndo naamua kesi, ningekuwa mimi ndo mwamuzi, ningesema kwamba yeye ndiye anachangia kuiharibu kata ya Itezi. Anashawishi Watu wamuzie mahali ambapo sio halali. Anashawishi apate eneo amiliki ili wananchi wa Itezi waanze kuhangaika mahali pa kuzika. Kwa hiyo mimi binafsi naitwa Tuswege Mbilike Kibona. Nimesema mimi ni mwenyekiti wa UWT kata ya Itezi. Kwa kweli mimi napenda amani itawale kata ya Itezi kuliko vitu vingine vyote. Ninaomba yoyote aliyewahi kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Itezi, yoyote anayeiongoza kata ya Itezi, ninaomba afate haki, pia afate taratibu, pia aheshimu mahali pa maziko. Kila mahali ukienda pana mahali pa maziko.
Kwa majina naitwa Lawrence Malongo Shale. Eneo la makaburi ndio hilo ambalo haliwezi kumilikiwa na mtu kisheria ya mipango miji.
Eneo la makaburi.
Ni eneo linakuwa ni eneo la makaburi. Lakini na mimi kwa uelewa wangu au mdogo nilikuwa nafikiri itakuwa ni wakati mwafaka kama alivyosema mheshimiwa diwani, watu wa mipango miji waelimishe watu kabla hawajaanza kwenda kulalamika kwamba hii ramani nasema hivi, hii nasema hivi, hii nasema hivi. Kwa hiyo wananchi wapate muda kama alivyosema mheshimiwa diwani kwamba wataalamu waje waelimishe watu ili wasije wakawa wanatoka hapo mwisho wa siku wakauana bila kujielewa, bila kujitambua kwamba ni kitu gani ambapo kipo hapa.
Kwa majina naitwa Frank Alexander Maemba, ni mkazi wa Itezi, nimekuwa diwani 2010 mpaka 15 katika jiji, katika kata ya Itezi hii. Niwaambie waandishi wa habari, ardhi ile aliyoitoa Bwana Mwazyele hakutoa kama kiwanja. Labda tuelewane vizuri. Alitoa kama shamba, sehemu yangu ya shamba mimi naamua kuiachia kumpa mtu mwingine. Maana kama leo serikali ingeamua inakuja inataka compensation, sisi tungesema kusema anataka kulipwa sio Mwazyele, anataka alipwe mtu mwingine ambaye ni mhusika wakati huo. Kwa hiyo swala la upimaji, umilikishaji ni jambo jingine ambalo sisi sio wataalamu. Linahusu wataalamu. Unapoenda kupima kama kuna TP itakukatalia kwa eneo lishapimwa kwa huduma fulani kwa jambo fulani. Lakini nasikitika tu, mimi niombe viongozi wenzangu. Sisi ni viongozi tuliopita katika madaraka, tunaendelea kuheshimika. Kama kuna jambo lolote lile, sisi katika ofisi ni watu muhimu, watu ite. Jamani, wenzetu uliopita kulikuwa na 1 2 3. Ilikuweje? Tungetoa ushirikiano. Nasema wazi kabisa, ofisi ya ODC ambayo mimi nilifanya kazi haijai niita hata kuniuliza mwenzetu ulikuwa madarakani huko nyuma ilikuweje, ilifanyikeje? Mimi sijaitwa hata siku moja. Naomba tu niseme wazi, tunahitaji ushirikiano, tupeane mwanga, na nitasimama kwenye kweli. Mzee Mwazyele na hao wazee waliotenga, wazee wapo walikuja, na niliwaamini wazee wale kwa sababu ndio wazee wetu wa mtaa wa eneo husika. Na pili nilimwamini diwani aliyekuwepo wakati huo aliyenikabidhi madaraka, akasema bwana, yale maeneo kukabidhi ni haya, na sema familia ni kama alivyosema mwenyekiti wa Gombe Kaskazini. Walifuatilia, waliomba ile maeneo waendelee shughuli zao, lakini serikali msifanye jambo lolote, tutaweza kuwalipa. Hatujui je walipima au hawakupima, jambo jingine. Asanteni sana.
Pengine sasa ungetueleza tuhuma zinazokuja ni kwamba ili eneo nani sasa mwenye usahihi,
Mimi kwa mimi binafsi mwenye usahihi ni Mzee Mwazyele, kwa sababu sababu jambo lolote la serikali kufanyika, kama kuna compensation, kama walipima basi walipima bila kumshirikisha Mzee Mwazyele.
Na unaweza kutusaidia sasa, waandishi tupo hapa tukapata vielelezo ama document ambazo zinaonyesha ili eneo ni la huyu mtu ambaye unamzungumzia wewe, kwa sababu uhalali wa mtu ni hati miliki ya lile eneo. Pengine ungeweka sasa ushahidi wako wewe kama diwani na huyo mzee, kwa sababu yupo eneo hili, aweke vielelezo ili waandishi waondoke na maeneo ambayo yako sahihi kwamba hili eneo ni la huyu mtu fulani.
Nawashukuru sana. Mimi siwezi kuzungumzia masuala ya familia. Unajua swala la document, swala la familia. Kwa kuwa mimi nilikabidhiwa na mheshimiwa diwani aliyekuwepo, yupo na mtafuta kumtafuta wakati wake, naye aseme ilikuweje. Mimi nitekeleza yale ambayo wakati huo ilikuwa inanihusu.
Mheshimiwa Diwani, tunataka tujue kidogo, wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo husika na ramani iko mikononi mwako, pengine unajuaje kama hili lilikuwa lina hapo unavyoonyesha ujui kama lina document ama lina document?
Asante.
Pengine ungetuweka wazi sasa, document uliwahi kuziona?
Mimi ninachofahamu, waliotenga wale wazee wapo, na wazee waliponionyesha mimi nafuata kile walichotoa, kwa sababu kilichotolewa waliotoa ni wapo waliotoa na mhusika yupo.
Ndio. Ofisi yako wewe ndio ulikuwa mwenyekiti, pengine migogoro inapokuja si unatakiwa uangalie Hii mgogoro uliopo uko hapa, je, hati miliki hilo eneo linalo?
Kwa sasa mimi kwa wakati wa utawala wangu eneo lile sipata mgogoro. Mgogoro ndio huu unausikia sasa. Nafikiri aliyopo madarakani sasa afuatilie hatimile, afuatilie document kama zipo. Mimi kwa wakati wangu
Ndo anasema sasa kwamba hakuna.
sasa siwezi kujibia kama hakuna au zipo, kwa sababu utaratibu ofisi ipo na aliye yule mwenye eneo halisia yupo. Nafikiri kati ya ofisi mwenyewe mwenye eneo husika wakae pamoja waangalie walali uko wapi. Sisi tutasimama kama sehemu ya ushahidi kuwa mimi nipo kwa diwani nikabidhiwa hapa mpaka hapa na huyu alikabidhiwa mpaka hapa mpaka hapa. Kwa nafasi yangu nitasema hayo, lakini kwa hapa siwezi kusema yote yale kwa sababu sikuzungumza.
Mheshimiwa Diwani, tunamalizia na wewe vizuri tu.
Asante.
Unasimama kama shahidi kwa vielelezo vipi?
Nasimama kama kiongozi wa kata hii niliyokuwepo, nasimama upande wa wananchi na upande wa serikali kwa sababu huduma zote ni muhimu.
Ndio, ndio. Ndio.
Wale wazee wapo na mwenyewe mhusika wa ile eneo yupo, sijajua kama yuko hapa lakini yupo.
Ndio. Yupo eneo hili. Yupo eneo hili. Ndio.
Mkipata nafasi mtamtafuta mweze kuongea naye.
Labda mimi swali langu ni kwamba hati inaonekana imetolewa mwaka jana, mwaka 2021.
Asante.
Sasa wewe ulisaini vipi wakati si kiongozi na ulisaini kwa niaba ya ukithibitisha lile eneo kwamba ni la huyo, na wewe katika hakuna nyaraka wakati ofisini hapa hapaonyeshi nyaraka yoyote inaonyesha kwamba lile eneo ni la mtu fulani.
Nashukuru. Mimi sikusaini hati. La kwanza hilo.
Kwenye uthibitisho wa kwamba wewe ni mmoja kati ya mashahidi wale 18 waliosaini mauziano wakithibitisha kwamba eneo hilo la Mwazyele,
Kwenye maudhiano ya lile eneo.
Kwa kuwa wale wahusika wapo, wazee wapo, na yule mhusika yupo, na namfahamu kwa sababu kwa kiongozi, migogoro mingi nimetatua, yupo, na hata wao hata sehemu ya mwenyekiti wa Gobe Kaskazini, sehemu ya familia, na ameshatoa maelekezo yake kuwa wameshawahi kuona halmashauri kwa eneo lile la kwao, na natambua lile eneo la kwao. Mengine
Kwa hiyo haupo kwenye watu 18 wale ambao
Hujajua.
18 nipo kama kuthibitishaji, kama kiongozi yuko wakati huo kuthibitisha mali ya huyu mtu.
Sawa, Mheshimiwa Diwani uliyepita, umethibitisha kama wewe ndiye uliyekuwa diwani uliyepita.
Asante.
Wakati unathibitisha kuna nyaraka zozote tunataka tuzithibitishe sisi kama waandishi tuondoke nazo.
Kuna nyaraka kwamba ulikuwa nazo
Kawaida ya ofisi, sawa?
Ndio. Ndio.
Mimi napotoka ofisini, nyaraka za serikali kutoka ofisini.
Ndio.
Nabaki ofisini. Kwa hiyo waliopo ofisini watathibitisha kama zipo, watazitoa.
Kwa hiyo nyaraka wakati unaondoka ulizikabidhisha kwa diwani aliyepata.
Yes, kabisa ofisi. Kwa sababu ofisi ina mtendaji, ina watu wote wako ofisini. Kwa hiyo nafikiri swala ofisi itatoa maelekezo yake. Lakini wale waliotoa, wale wazee wakati huo wakiwepo, wazee wapo. Na wape nafasi tu. Labda wape nafasi waandishi wa habari.
Ndio.
Tafuteni wazee wale husika waliotoka, sababu maelezo maeneo yalitengwa kabla hata upimaji hujafika. Wazee wale wapo na niwape tu huru, msio pande moja. Naomba wale wazee wapo, muwatafute, mzungumze nao, watawaelekeza kwa utaratibu ulio mzuri.
Tunataka kuondoka na wewe. Wewe ulikuwa ni kiongozi wa serikali, na unapokuwa kiongozi wa serikali kuna taratibu ndani ya ofisi za serikali, makabidhiano ya nyaraka na utaratibu mzima.
Ndio.
Tumesema, wewe umesema unafahamu kama ile eneo lilikuwa la mtu fulani. Tunataka tujue zile nyaraka uliwahi kuzishuhudia wewe kama diwani na ulikuwa mwenyekiti wa ODC kwa kipindi hicho.
kwa maandishi.
Kwa maandishi hapana, ila tulikabidhiana kulingana na mazingira ya jiografia kata Itezi. Mimi maandishi sina.
Kwa maandishi hujawahi kushuhudia, na wewe unajua tu eneo kwa maneno.
Eneo nalifahamu kama, kwa sababu asilimia kubwa kata Itezi ilikaa kijamii zaidi, kwa sababu upimaji umekuja mwaka 2016, 2006.
Kwa maneno.
Kwa hiyo kwa nyuma tuliishi kama wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wananchi wale wapo, wale wakazi wapo, wenye familia wapo.
Hatimiliki hujajibu swali la ndugu yetu hapa.
Asante.
kwamba hati miliki imetoka mwaka jana.
Hatimiliki imetoka mwaka jana
Hatimiliki siwezi kuizungumza kwa sababu mimi sio swala la upimaji. Nimesema wazi, yule mtu ambaye alipewa na yule mzee Mwazyele alipewa kama shamba, hakupewa kama kiwanja. Sasa na mambo mawili tofauti hapo. Kuna kiwanja na shamba.
na shamba. Uliwahi kushuhudia maandishi ya kipindi hicho?
Unaona? Ya shamba. Nishashuhudia kwa sababu maandishi sikai nayo mimi, anakaa nayo kati ya muuzaji na muuziwa.
Ndio. Ndio. Ofisi yako sasa.
Ofisi yangu mimi kwa sababu swala mwanasheria uandikishaji unaweza kwenda kwa mwanasheria au kwa mtu yote yule. Kwa hiyo mazoezi yalifanyika chini ya mwanasheria yapo. Kwa hiyo ukitaka kupata thibitisho hizo, kama ilikuwa ni shamba au ni kiwanja, nendeni kwa mwanasheria atatoa document zile. Huyu mtu alipewa ni shamba au alipewa kiwanja. Swala la upimaji wa kiwanja, upimaji wa viwanja ni muhusika mwenyewe anaamua kupima. Sisi ile tuhusu. Ila kwenye shamba hilo tunajua aliuza kama shamba. So,
Msemaji wa mwisho utatusamee kidogo na maswali marefu. Msemaji wa pili kama sikosei alisema Mheshimiwa Diwani Maemba katika kipindi chake aliwahi kushuhudia kwamba ili eneo lililotolewa lilikuwa ni eneo la makaburi. Pengine vipi sasa tunakuwa tunatofautiana hapa na mwenyekiti ambaye ulikuwa mwenyekiti wake?
kwa kuwa document ipo, kama yana document ile ya kushuhudia yale maelezo yanayosema, au wape aonyeshe.
Ndio.
Lakini mimi najua kabisa vielezo hivyo havipo
Na kwako wewe pia hujawahi kushuhudia maelezo yote ya maandishi?
ya maandishi ya wakati huo, hapana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaithibitishia kwamba vyombo vya habari kwamba kiwanja kile ni cha mzee fulani pasipokuwa na maandishi aina yoyote.
Ninathibitisha kabisa huyo mzee yupo, sehemu ya familia yao wapo.
Wewe sasa achana na mzee, wewe kama diwani sasa unaithibitishia vyombo vya habari kwamba lile eneo ni halali la yule mzee pasipo kuwa na maandishi.
Mstaafu kuwa na maandishi ni halali.
Yes, na uhakika huo kwa sababu aliyenikabidhi madaraka yupo, sawa, ambaye wakati huo maeneo yanatwaliwa haya, yeye alikuwa ni sehemu ya ile husika, alitembea na watu wa ardhi, yupo. Kwa hiyo nakuwa sina mashaka kwa sababu aliyepokea madaraka yupo na mlango mkamuoja akaelezea. Kwa hiyo sina mashaka hilo, kwa sababu niliyempokea madaraka yupo na aliyethibitishia kwa maelezo yupo, sina mashaka jambo hilo.
Mimi naitwa Kasim Simwaziele Mpola.
Karibu. Umeyasikia haya yalikuwa yakizungumzwa.
Sawa.
Pengine ututhibitishie sasa lile eneo ni la kwako na lina document sahihi.
Lile eneo ni la kwangu kabisa.
Ndio.
Halijawahi kuguswa hata siku moja toka miaka na 67 nalima mpaka leo nalima.
Ndio.
Halijawahi kuguswa hata siku moja.
Ndio. Tunataka tujue lina maandishi yoyote ya kujua kama wewe ndio mmiliki wa lile eneo.
Haliwezi kuwa na maandishi shamba ni la kwangu. Halijawahi, halina mgogoro hata siku moja.
Kijiji, kata,
Wanajua kila kitu.
Na hati, hakuna hati yoyote ambayo hamna hati.
Hamna hati.
Nafikiri kwa nini sasa hivi linadaiwa kama ni eneo la makaburi?
Na mimi nashangaa. Mimi toka jana ninashangaa juzi wamebomoa ukuta. Nashangaa mimi nimeshangaa hapo hapo mimi.
kwa lina maelezo tu kwamba kijiji na kata, ofisi zinafahamu kama eneo ni la kwako.
Ni la kwangu wanafahamu kabisa.
Wewe ulilipataje labda?
Lilikuwa la wazazi wangu toka miaka na miaka. Halijawahi kuguswa na mtu hata mmoja. Mpaka leo hili nalimwa na mimi.
Wakati wanapima wale watu wa mipango miji, walipima kama eneo gani? Kwa sababu viwanja vimepimwa pale.
Walipima, walikuja baada ya kumuuzia mimi mtu, wakaja wakalipima, wakaliweka kwenye
Kwenye nini?
Ulimuuzia kama shamba au kama kiwanja?
shamba.
Sasa mbona vimekatwa viwanja 9, viwanja?
Amekata yule aliyouziwa.